Tuko na mashabiki wa Geita. Poleni sana.
Asante sana, ndo matokeo, ndo mpira. Sasa mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo tumepokea matokeo, lakini tumeonyesha watu kwamba sisi Geita Gold tuna kitu. Ndani ya misimu miwili au mitatu kuna jambo kubwa sana. Leo tumeonyesha kwa Young African, tuna michezo kama mitatu ya nyumbani, tuna Azam, tuna KMC, tuna Kagera. Wote tunawaambia yani yoyote na Simba Sports Club watakuja Nyankumbu Girls, tunawasubiri. Tuna timu, tuna kikosi kizuri sana yani. Tumepanda ligi, tuna timu kwa ifupi, tuna timu moja nzuri sana.
Mnaonekana kama mnarusha lawama mwamuzi kwa kuulilia ile kwamba ilikuwa penalty.
Kwa tafsiri haraka haraka tuliokuwa uwanjani tumeona sio penalty, lakini kwa watu waliokaa kwenye TV au kama ingekuwa na VAR ndio tungeona vizuri, lakini kwa hilo mimi si shauti sana.
Mmepata goli mapema, lakini mlionekana pressure Yanga ilikuwa kubwa sana ikashindwa ku maintain kutokana na Yondani alionekana akikabatu na Fiston Mayele.
Kwa uwezo wa sasa hivi ya Yanga, kwa mtu yote atacheza naye lazima ufanye kitu kama hicho, uwe na mashambulizi ya kustukiza, sababu ana forward mmoja hatari sana, na wakati unamzuia Mayele kuna wengine wapo muda wote wanaweza kufunga.
Diarra amekosa penalty, tukajua Maka anakuja kumaliza, naye Maka amekosa, Maazi ndo kawapeni daraja kabisa.
Ndo mistake, sababu hata mashindano ya 20 kama 2008 hivi Chelsea na Manchester United ilitokea kama Italia, ilibidi akamalizie akateleza kama vile. Ni mistake ya kawaida sana.
Mmejifunza nini sasa katika hii hatua ambayo mmecheza na Yanga ya kuelekea nusu finali?
Hatua ambayo tulijifunza sisi, kwanza kucheza na timu kubwa kama hii na sisi ugeni kwenye ligi imetupa confidence sana, yani imetupa kujiamini sana kwenda kufanya vizuri kwenye ligi kuu, mechi zetu za nyumbani.
Waambie neno moja wana Geita.
Tunachokuambia na Geita, tuendelee kuipenda timu yetu, tuendelee kupambana, sio hii mechi mwisho, tunarudi nyumbani, tuna mechi nyumbani tatu. Mwisho wa siku nasema inshallah mechi imeisha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, basi tunarudi nyumbani.
Asante.